Igana. Mimi nitasema kwa Kiswahili machache. Ya kwanza, mimi nashukuru sana kwa vile mmenikaribisha hapa nyumbani. Na mimi kama Ndindi Nyoro nimetazama viongozi wote na nikatazama vile waliendelea. Na nikaona hakuna kiongozi hukujiwa kwa mama yake nyumbani anaambiwa ati kuja ukalie hapa. Kiongozi anatokea anatafuta kama wanaume wengine. Na mimi kama Ndindi Nyoro ndio nimefanya. Hata mimi nasema, hata mimi kama Ndindi Nyoro natosha nikuwe party leader. Mnanikubalisha? People's Party. Reke njigue People's Party. Reke tucokere rĩngĩ People's Party. Harambee. Na tukifanya hilo jambo, mimi nataka nitangaze hapa, adui yetu kama Kenya ni adui mara mbili. Adui ya kwanza ni uongozi duni ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto. Na ndio tunasema hivi sasa tukiwa Murang'a, tunaongeza speed ya kwenda Sugoi, tunaiweka speed ya 10,000 kilometers per hour. Jambo la pili, mimi nasema hivi kama Ndindi Nyoro, adui ingine ya Kenya ni ile mashida wa Kenya wanapitia. Na ndio nasema kitu moja lazima tufanye kama opposition. Ya kwanza ni kwamba lazima tubadilishe elimu ya watoto wa Kenya. Vile tumefanya Kiharu hapa ya kwamba masomo hapa ni shilingi 500 per term. We want the children of Kenya who are in the senior secondary schools, we want as opposition from next year January, watoto wote wa Kenya, not from next year, sorry, from 2028 January, tunataka watoto wote wa Kenya waende shule zote za senior secondary, wasome na wakule shule na waende nyumbani bila kulipa chochote, kwa sababu inawezekana. Na mimi nasema hiyo pesa, nimefanya hiyo hesabu kwenye hiyo pesa itatoka katika CDF kama hii ya Kiharu, CDF yote ya nchi mzima tutoe shilingi bilioni 10, county governments watoe shilingi bilioni 10. Na pia nauliza, lazima tukikaa chini kama viongozi, serikali kuu itoe bilioni 15. Watoto wote wa Kenya wale wako katika senior secondary wote ni 3.5 million. Na nimefanya hiyo hesabu ya kwamba January of 2028 Kenya will achieve free basic education na watoto wa kule shule. Jambo la pili, mimi ni kama mbunge wa Kiharu, I deal with these matters every day of families that are being ravaged by high cost of health. Na mimi nasema ile fedha tuna contribute katika NSSF ikatwe na nusu, hiyo nusu iende katika mpango ya healthcare. Jambo la tatu, lazima tukue na mpango mwafaka, na mimi mwenyewe nimefanya utafiti na nikaiandika chini ya kutengeneza kazi kwa vijana wa Kenya. Haiwezekani sisi wenyewe kwa sababu tuko na kazi sawa tukue comfortable. Sisi kama viongozi wote, Ndindi Nyoro akiwa hapo, mimi nishaweka vile tutafanya hiyo mambo ikuwe sawa. Uinuke na uende kwa kasi kama vile tulipelekwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Jambo lingine, kwa sababu sitaki kuongea yote leo, mimi nasema hivi na munisikize. Hii nchi ya Kenya iko na deni kubwa sana. Na saa ingine naongeaga mambo ya madeni, mtu anashangaa, wewe hii mambo unaongea ya madeni ni gani? Ni kwa sababu najua nchi ya Kenya tukifika pahali tushindwe kulipa madeni, na tunakaribia hapo, Ita affect Mkenya yoyote. It will affect all of us. Na mimi ndio nasema katika hiyo mambo ya madeni lazima tuangalie vile tunaweza fanya kitu inaitwa restructuring, ndio tuweze kupunguza gharama ya kuservice madeni zetu. Jambo lingine of course ni kukuza uchumi, na ile lingine ni mambo ambayo ni ya madini na mafuta ile iko katika Kenya. Na ndio tunasema sisi kama Wakenya wote hatutaruhusu mtu mmoja binafsi anyakue mafuta ya Turkana, anyakue minerals zetu zile ziko Mlima Hills na zinginezo, kwa sababu zitasaidia sisi maneno ya kukuza uchumi na maneno ya kulipa madeni yetu. Rĩu andũ aitũ rĩ, Kiharu, Murang'a, Kenya, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ndĩmũrie kĩũria, ndĩmũrie kĩũria, ndĩmũrie kĩũria, nĩmũkũnjokeria? Ngai nĩ atũteithĩtie tũkaruta wĩra gũkũ Kiharu. Hena mahĩtia tũkĩnyitana na arũme arĩa angĩ twethe mũtongoria wa bũrũri kuma harĩ ithuĩ ithuothe? Hena thĩna? Mangĩkĩrora mwanake wa Kiharu mone no atware maũndũ mbere rĩ, hena thĩna? Hena mboco nake? Ya atĩrĩrĩ, tareke ndĩmũrie kĩũria na Gĩthweri ndivyo wasikie vizuri, sio? Mmenipea ruhusa tushikane na viongozi wote wa opposition, JB Muturi, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Edwin Sifuna. Mumenipea ruhusa ya kwamba hata mkutano kama hii yangu wanakuja wanaongea na wao, mtawaeleza nikienda mkutano yao hakuna shida. Tusonge mbele hivyo pamoja. Kiharu, Murang'a, Kenya. Wafikiri wauliza hii swali kwa Kiswahili. Hawa wanaume wote na pia our mothers wale pia wanawania maneno ya kuongoza kusukuma Kenya mbele. Tuko pamoja? Wakiangalia hivi waone hii kijana ya Kiharu ameng'ang'ana na hata shule kwake ni kama free. Kutakuwa na shida hapo? Kutakuwa na shida? Harambee! Harambee! Wakisema ni mwingine, si tutaungana sisi wote mkono tukomboe Kenya tukiwa pamoja? Sisi wote, kila mtu ako na fikira zake. Tuende katika mezani, tuangalie namna gani tutapeleka Kenya mbele. Lakini mimi nauliza sisi wote kama opposition, tukifika August of next year, tukue na flag bearer moja, tusikuwe na hapa na pale, tukue opposition, rais atakuwa mmoja na deputy wake atakuwa mmoja. Ndio safari ya Sugoi ikuwe round one. Mnakubali hivyo? Na ndio safari ya kwenda ya kumpeleka Sugoi ikuwe round. Tunashikana vizuri? Wacha nirudie. Tunataka sisi kama opposition wote tuungane, tusikue kuna function hii na ile ingine, wote tukae kwa meza na tutoe kiongozi mmoja mwenye atawania urais na tutoe mwingine mmoja mwenye atakuwa naibu wake wa rais. Tukienda August ya next year, tukue opposition iko na only one candidate, ndio tumalize hii safari ya kupeleka hawa watu wamepora Kenya Sugoi mara moja. Tunakubaliana? Kwa hivyo sisi wote tusijipende sana, sisi wote tujue wote ni viongozi, lakini mwishowe ndio pia margin ikuwe kubwa, tutoe moja peke yake ndio tumalize safari mara moja, na pia na margin ya juu. Twĩ hamwe andũ aitũ, twĩ hamwe. Nĩ mwahe rũtha thiĩ kũndũ guothe twendirie hurumbarũ ngĩmĩmemoraga? Nĩ mwahe rũtha? Tondũ niĩ ndĩrenda handũ hothe twathire na andũ acio tũkĩendia hurumbarũ no nginya nginye kuo tũkaruta hurumbarũ ĩyo magũrũ tũkamaigĩrĩra mahiga.
Na ngũthiĩ nginya kũu kwao. Nĩ mũranjigua? Mimi naenda mpaka, na nilisema kwa TV, tulifanyia huyu mtu campaign, akakalia kiti, akafurahia. Agenda yake number 1 kwa manifesto ikakuwa ni kung'oa Rigathi Gachagua kwa kiti. Agenda ya pili ikakuwa ni kung'oa Ndindi Nyoro kwa kiti. Agenda ya tatu ikakuwa ni kudhulumu Mheshimiwa Mohamed Ali wa kule Pwani. Agenda yake ya nne ikakuwa ni kung'oa Mithika Linturi kwa kiti. Agenda yake ya sita ikakuwa ni kung'oa Aisha Jumwa kwa kiti. Sasa tunamwambia hivi, sisi wenyewe tulizunguka Kenya tukikufanyia campaign, utatuona kwa rangi yetu sasa. Na hiyo Uhuru pahali popote tulienda, we will make sure tumeitoa rangi, tumeitoa miguu, na ndio maneno ya Kenya ikae sawa sawa. Mimi nitaenda Marsabit, tusikizane. Mnataka niende Marsabit? Niende Tana River? Niende Isiolo? Niende Uasin Gishu? Niende Taita Taveta? Niende Trans Nzoia? Tuking'oa Uhuru miguu yote tuing'oe. Na tukisema Kenya ni moja na opposition ni moja. Mimi nashukuru sana. Ate kinya Wajir, hata Wajir nitaenda, hata Mandera nitaenda. Koguo ngĩrĩkia rĩ, ngĩrĩkia. GM, nakuona GM. Ngĩrĩkia. Tutulie kidogo. Tutulie kidogo. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ aitũ. Mũnjũ, ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ. Tusikizane. Tusikizane. Tusikizane, tusikizane. Tusikizane. Tondũ nĩndĩrenda anja yanyu mũrĩ itonga ciakwa wega rĩ, na ndikwenda kũbũbania na mamaikoroboni rĩ, ndĩmũrie kĩũria na njĩra ya ũhoreru atĩrĩrĩ, na mũhe anja yanyu. Nĩ mwahe rũtha tũingĩre opposition na magũrũ merĩ? Nĩ mwahe rũtha tũgĩthiĩ metha-inĩ Ndindi Nyoro kĩama gĩake nĩ People's Party? Nĩ mwahe rũtha? Nĩ mwahe rũtha kũrũra bũrũri mũgima tũkĩendagĩria kĩoneki gitũ kũrĩ andũ a Kenya? Nĩ mwahe rũtha? Nĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ, mwahe rũtha rũu. Mimi niliona juzi viongozi wa ile wheelbarrow ati wakati niliongea, kwa sababu wanataka kuonyesha walikosana na viongozi wengine kwa upinzani, ati wanaanza kuniambia congratulations. Mimi nataka niseme hivi, kama Ndindi Nyoro, kama wewe uko katika wheelbarrow, uko katika hii serikali sasa, na wewe kazi yako imekuwa ni ya kutukana viongozi, kama wewe umetukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, People's Party haina nafasi yako. Enda msikizane na yeye. Kama umekuwa mtu wa kupeleka fujo kanisani, ati ufikirie kuna People's Party, People's Party haina nafasi ya watu wa fujo ya kanisani. Na kwa hivyo wale wanafikiria kwa sababu mimi sinaga fitina na mtu, wale wanafikiria ati watakuja kujificha ficha hapa, I want to tell them I have a bigger agenda. I have more work on my plate. Kama mlikosana na mheshimiwa yeyote, na especially wale wamekosana na Mheshimiwa Matiang'i, mnamtukana. Nyinyi mmetukana Mheshimiwa Kalonzo. Nyinyi mmekuwa kazi yenu ni kutukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnajua kwake nyumbani, muende msikizane na yeye. People's Party haina nafasi ya watu wa matusi na watu wa fujo. Na kwa hivyo thank you Bono. Thank you Bono.
Aya. Aya. Aya, aya, aya. Jeshi ĩno nĩ ĩratũma ngene. Nĩ ĩrahe ũhoro mwega haha. Na koguo nĩ wega clarify haha. Tondũ ndĩrona kaingĩ kũrĩ gũthiĩ ndeto ĩno ndĩrekire. Mũndũ ombanagĩrwo nĩ thũ cia mĩena mĩingĩ. Arĩa ũrakora matiramenya wa makora ũhana atĩa. Arĩa nao mwatũraga nao moka mena mathirĩ. Koguo niĩ ngwenda kũria my brothers and sisters, Ndindi Nyoro hakuna pahali atakuwa anabishana na mtu yeyote mwenye anasema ni mtu wa kwenda Sugoi Express 100% sahihi. Na hatutabishana na mtu yeyote anasema one term. Na hatutabishana na mtu yeyote ako katika opposition. Kwa hivyo saa ingine naona watu hawaelewani, mtajua rangi ya Ndindi Nyoro siku ambazo zinakuja. Na mtaona kwa nini nimekuwa nimenyamaza. Kwenye imebakia mimi nitamalizia, na ndio hii safari tutamatishe na tuifanye yote pamoja. Tuye andũ aitũ. Kiharu oye! Murang'a oye! Murang'a oye! Kenya oye! Tonyorokia Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Mnasema ni one term. Wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha.